Apendaye uvivu atakuwa maskini. Mithali 20:13. Uvivu. Wengine mna vipawa, mna karama, lakini wavivu wa kuomba. You cannot pray. Saa ya maombi hauko tayari kufunga. Mimi nikiwa nasoma A level tulikuwa tunakula wali mara mbili kwa wiki, na siku za kula wali ndio siku za kufunga. Jumanne ni wali tunafunga, Ijumaa ni nyama tunafunga. Wewe unapenda usingizi, huamki kuomba. Lazima ukubali kulipa gharama. Kila mtumishi wa Mungu aliyefanikiwa kuna gharama amelipa. Kila mtu unayemwona amefanikiwa kuna gharama amefanyaje? Kuna gharama amefanyaje? Eti binti umewahi kufunga siku ngapi? Anafunga angalau wiki moja kwa mwezi. Wewe unafunga ngapi? Unataka utikise mataifa tu, unaamka usingizie. Biblia inasema Yesu akashuka toka mlimani akaketi akaanza kufundisha akisema. Maana kalala kwenye usiku kucha anaomba na ubiri. Wengine ni watumishi hapa, mjaingia asubuhi kuimba praise team, mmekunywa chai, mnavimbiwa, mnapiga. Hawezi ukafunga hata masaa kadhaa mtu. Mimi hakuna siku nasemaga madhabahuni kuhubiri nimekunywa hata chai. Najua na huduma, I have to find God. Sitaki kuwa mvivu. Nataka nimuone Mungu anatembea. Kama hutaki kufungwa na sinzia vizuri, kama hutaki kufungwa sinzia darasani, utasinzia kwenye chumba cha mtihani. Haujaona watu wanashindwa kumtafuta Mungu, wanaingia kwa mitihani, pepo zinawakamata, mitihani inaishia hapo, wanaahirisha mwaka. Nataka nikwambie maisha ya kiroho ni maisha ya nidhamu, ni maisha ya kujitoa. Funga, tafute Mungu, acha uvivu, acha uzembe. Haijalishi umechoka hujachoka, lazima saa 9 uamke, mtafute Mungu. Mungu anasema anapatikana, ukimtafuta anaonekana. Mungu hajaonekana kwa kuwa hujamtafuta. Mtumishi, find God. Pako ni gharama, mafuta ni gharama, kibali ni gharama, kuinuliwa ni gharama, na kushinda ni gharama, na utumishi ni gharama.